At least nichangie hii mada ya leo, na mada yangu nitaanza na ikiwa Ruto anaweza improve life standard ama living standard ya Wakenya. Na mimi kulingana na mtazamo wangu, huu ni mtazamo wangu, William Samoei Ruto mahali ametufikisha, hata yeye mwenyewe anafikiria itakuwaje mahali tumefika, kwa sababu yeye alipata madeni yako, badala ajipange na kulipa yale madeni, akakuja na marafiki zake wamekopa pesa, wameongeza. Hata leo hii sisi tunalia, tunasema wapunguze mafuta, ng'o, hawapunguzi. Kwa sababu gani? Hizo levy amekopa pesa kupitia kwa hizo levy, na amekopa kupitia kitu inaitwa securitization. Yaani anaenda pale kwa levy anasema nipatie bilioni 50, kama nitakosa kukulipa utachukua hii. Shanipata? So yeye kulingana na maisha mahali penye ametufikisha.
Okay. Okay, kuna nini? Naona mikono miwili hapo. Okay. Chukua swali hapo.
Speaker, the honorable member anajaribu kueleza kitu, lakini ni kuona kwamba ajui mahali shida ilianzia. Mheshimiwa Spika, naona naongea katika security katika levy ya mafuta. Mheshimiwa Spika, kumbuka Kibaki akiwacha hii uongozi, Mheshimiwa Spika, hatukukuwa na tax ama levy kwa mafuta. Mheshimiwa Spika, kenye tulikuwa nayo, tulikuwa na sales tax ambayo ilikuwa 5%, lakini kulingana na Uhuru na clueless yake na incompetence ya uongozi, Mheshimiwa Spika, akakuwa advice na IMF, Mheshimiwa Spika, ili aweke zile securities kama ile levy za mafuta, Mheshimiwa Spika, ndio chanzo Kenya inaendelea sasa. Ruto amepata zile loan Uhuru alichukua, Mheshimiwa Spika, kwa security na hizi levy kwa mafuta na ziko matured. Kwa hiyo unataka mtu azilipe kivipi?
Kuna nini, Jim?
Bwana Spika, Bwana Spika, nashindwa kupata information yake kwa sababu bado nilikuwa nachangia. Nimesema ya kwamba William Samoei Ruto amekopa internal na external, na hata IMF akaambiwa rudi
Mheshimiwa Omido kidogo, Mheshimiwa Omido ni kama ametoka kwa usingizi. Mbona naona unarusha mikono hapo?
kidogo kidogo, amekopa
Proceed kelele hapo chini.
sawa. Mheshimiwa Ruto amekopa, kando na kukopa ameenda bungeni kupitia kwa zimepitisha sheria ya kwamba hata akikopa hiyo pesa isifike katika consolidated fund, yaani waikule huko kando kando, wakijisikia waiweke kwa consolidated fund. Na ndio IMF ilienda ikamwambia wataka pesa sawa, lakini nenda ukafanye hesabu ya pesa ambazo umekopa nje ya consolidated fund. Amerudi hapa, akirudi hapa amechukua na micro, amechukuana na yeye. Wiki mbili iliyopita amepandisha mafuta, inamaanisha Macron amempatia pesa na akamuuliza utalipa vipi, akamwambia ngoja tu nitakuonyesha, na ametuonyesha. Katika sheria za Kenya ama katika historia ya Kenya hatujawahi ona mafuta yamepanda na shilingi 20 kwa pamoja. Leo hii yamepanda na 46. Alipandisha na 40 akatoa 10. Amekuja amepandisha na 46 ametoa 10. Bado imebaki kule kule juu 76 shillings in 2 months. Alafu mnatuambia huyu ata improve standards of living. Huyu jamaa hawezi. Huyu hawezi. Na nasema hawezi kwa sababu gani? Angalia mkutano ambao wamefanya ya fuel. Huyu anaitwa Itumbi, anasimamia kikundi cha kuadjust mafuta. Itumbi ni nani? Umenielewa? Utakuta ya kwamba William Samoei Ruto amekuwa surrounded na dwarfs ambao ni marafiki zake. They are on behalf of Kenyans, na sasa wametufikisha mahali tumefika. Mimi naomba tu Wakenya mahali penye tumefika tusiwe na wasiwasi, kwa sababu Mungu pia anatuona, na Mungu lazima akupatie kitu kibaya then baadaye atakupatia kitu kizuri. Saa hizi mimi nashukuru kwa sababu Wakenya hawakuwa wanajua constitution, Wakenya hawakuwa wanajua kitu inaitwa information. Nashukuru Mungu kwa sababu social media kupitia kwa WhatsApp, kupitia kwa Facebook. At least watu wana information. Mimi naomba tuendelee kuwa na information, na hata saa hii tumeanza kukataa hiyo finance bill yenye ameweka saa hizi.
Ukimalizia.
Na ile anamalizia. Na ile finance bill yenye ameweka saa hizi, ndugu yangu, hakuna maisha kushuka chini. Hakuna maisha kushuka chini. Kwa sababu gani? Ikiwa umegundua ya kwamba una madeni mengi, usikope kulipa deni. Afadhali tuishi maisha ya kawaida na ulipe deni. Huyu anatuambia ametengeneza finance bill ya 4.8 na anatuambia ya kwamba katika hiyo 4.8 yeye anaweza kucollect tu 3.6. Inamaanisha hiyo yenye imebaki anaenda kukopa, na already tuko 13 trillion. Akikopa hiyo yenye imebaki tunaenda 15 trillion. Tuenda wapi? Mimi ninaomba kwa hii mipango yetu ya United, saa hizi tuna mipango na tuna mipango kabambe. Saa hii tushamfikisha kwa ukuta. Yeye alikuwa anajua ya kwamba yeye ndiye mwanaume peke yake, lakini tushajua ya kwamba yeye si mwanaume. Kuna wanaume wengine wako huko nyuma na wanakuja vizuri sana. Waende hivyo hivyo, mpeleke hivyo hivyo, ikifika mwezi wa 9 tumuonyeshe kazi. Asante.
Kujibu.